Mtazamaji, hili ni eneo la Kisayani. Leo nimeweza kutembelea hapa maeneo ya wilaya ya Pwani. Hiki ni kitongoji cha Kisayani, wilaya ya Mkuranga, ambapo kuna mama ameweza kufanyia kitendo cha ukatili. Basi utaweza kumsikiliza.
Fanya kazi zangu naingia ndani, kuingia ndani nataka nivue niende nikaoge, niende gengeni. Mara moja anaingia mvulana, anakuja kunikamata mikono, anakuja kunisukumiza kitandani. Bana kunisukumiza kitandani, mimi napiga kelele, ananiambia si ruhusa kupiga kelele, ukapiga kelele mimi nitakuua hapa hapa. Kukuru kukuru ile kukuru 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 kukuru, akanibana miguu, rohoni hapa ameshanishika rohoni, ananimiginya. Kunimiginya kwisha, anambia leo ndio siku yako ya kufa. Basi ile kukuru kukuru ndo kunipiga mguu wangu, bwana yule ndo akafanya kitendo kibaya. Kufanya kitendo kibaya, akafanya kitendo chake kibaya, kwisha kakimbia mbio.
Hukufanikiwa kupiga kelele hata kidogo?
Ni unaambiwa sauti, unaambiwa hata sikufanikiwa hata kidogo. Kidogo baada kufanya ile tukio tu, yeye kakimbia, mimi nikatoka nje ninalia, kulia, nikakaa kitako mkoloshini, nikakaa kutizama, ninakutika damu. Chala chala, nguo zote zimeharibika. Nguo zote zimeharibika.
Na ulifanikiwa kumuona, lakini usoni ukamjua kwamba ni fulani.
Yu nini mrefu mwembamba.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, unayemuona hapa mbele yako ni mkurugenzi wa GGO Bi Joyce Andrew. Kumekuwa na matukio ya mara kwa mara watu kubakwa ama kulawitiwa kwa watoto, na hapa kuna huyu bibi wa miaka 70 aliyebakwa na mtu kama mjukuu wake. Nini wito wako kwa jamii inayokutazama mkurugenzi?
Asante sana mwandishi wa habari Bi Winnie, nashukuru sana kuweza kunitembelea na kuuliza taarifa hizi. Ni kweli hiyo taarifa ya kubakwa kwa bibi mwenye umri wa miaka 70 na kijana, kwa kweli ukiangalia umri wake ni kweli mjukuu wake. Kiukweli inasikitisha sana. Mimi binafsi niseme tu kwamba haya matukio sasa hivi yanazidi kujirudia mara kwa mara, lakini wito wangu kwa wananchi, hususani wanaume, waache kufanya hivyo, kwa sababu hivi vitendo sasa hivi naona vimekuwa vingi, yani wanaume wamefanya kama fashion sasa hivi. Kwa sababu ndugu mwandishi, mara nyingi nikipigiwa simu nikienda kwenye tukio nakuta mtoto mara kabakwa, mwanafunzi kapewa mimba. Sasa vitu kama hivyo katika jamii yetu vinachafua sana, na wakati mwingine niseme tu kwa hawa wanafunzi pia vinawaharibia malengo yao.
Nini wito wako kwa jamii sasa?
Mimi wito wangu kwa jamii, watambue kwamba vitendo vya ubakaji ni kosa, kwa sababu ikithibitika na ushahidi ukitolewa vizuri kabisa, miaka 30 na kuhusu. Sasa kwa nini uende miaka 30 kwa kitu ambacho umejitakia? Mbona wanawake wengi kama huyu kijana ambaye amembaka yule bibi kule maeneo ya Pwani, miaka 22 ni mdogo sana. Kwa hiyo naamini angeweza kutafuta mwanamke akaishi naye, lakini mpaka unafikia hatua ya kwenda kumdhalilisha bibi wa watu mwenye watoto wakubwa, kwa kweli kitendo kama hiki, kama sisi GGO tunalaani vikali kitendo hiki cha kubakwa yule bibi, lakini pia na wengine wote ambao wanafanyiwa matukio ya ukatili kama hayo. Kwa kweli tunalaani, sio tabia nzuri katika jamii yetu ya Tanzania.
Mtazamaji, huyu ni mkurugenzi wa taasisi ya GGO Bi Joyce Andrew. Hadi wakati mwingine, kwa heri.